Mheshimiwa Rais, karibu. Hili ni moja kati ya mashamba 15 ya wakala wetu wa mbegu katika nchi yetu. Kama serikali tuna ya mashamba 33 kati ya wakala wa uzalishaji wa mbegu ASA na TARI. ASA peke yao wana jumla ya hekta 16,000 kwa nchi nzima. Kati ya hizo 16,000, 13,000 ndo zinafaa kuzalisha mbegu. Na katika hizo zote 13,000 zinazofaa kwa uzalishaji wa mbegu, baada ya mwaka jana wewe kuanzisha utaratibu kwamba lazima tuanze kuweka irrigation, ndio tumeanza toka tumepata uhuru. Sasa hivi ndio tumeanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Jumla ya phase 1 nadhani ulizindua shamba moja Tabora. Aha, huu ni mradi wa pili huko hapa, mradi wa tatu huko Arusha. Phase 1 tumeanza na hekta 850, lakini sasa hivi mwaka huu wa fedha tumetangaza jumla ya hekta 3,000 za shamba la ASA. Kwa hiyo ASA jumla kwa miaka hii miwili watakuwa na jumla ya miradi yenye jumla ya hekta 3,850 ya irrigation. Lakini technically kama nchi tunahitaji jumla ya hekta 360,000 ili tuweze kujitosheleza kufanya uzalishaji wa mbegu. Tumeshaanza kuongea na mikoa kama Katavi. Katavi juzi wametupatia hekta kama 1,000, tumeshaanza kusafisha sasa hivi. Hapa pembeni kuna kituo vile vile cha TARI, kwa wamefatana. Kwa hiyo hili shamba peke yake lilikuwa lina hekta 3,000, 1,000 tu ya wananchi. Kwa hiyo tumebaki na hekta kama 2,000. Mwaka huu tumesimika hichi kiwanda cha kusafisha mbegu. Kwa hiyo tutakuwa tuna hichi cha kwanza, cha pili kiko Njombe, kitakuwa ni kiwanda cha pili. Technically tunahitaji viwanda 9 vya kusafisha mbegu ili viweze kutukidhi. Ulivyotupa maelekezo ya self sufficient, mahitaji yetu ya mbegu ni tani 127,000, lakini uwezo wetu wa kuzalisha ni tani 67,000 kwa nchi nzima, lakini over 70% ya hiyo mbegu inazalishwa na private sector. Sisi mashamba ya serikali wenyewe tunazalisha kama asilimia 30, haizidi, ukichukua TARI na ASA. Kwa hiyo wanayatumia mashamba yetu ya serikali, yani tunawapa kwenye land owned by the government. Mfano shamba la Mbozi 100% linatumika na private sector. Sasa hivi tumeanza kufungua shamba la kule Ruvuma lingine ambalo lilikuwa la zamani, tunaanza kulitumia la Namtumbo kwa ajili ya kuanza kuzalisha mbegu. Kwa hiyo hichi kiwanda kinatumika kwa ajili ya TARI na ASA, lakini vile vile tunawaruhusu sekta binafsi, wao wanazalisha kwenye mashamba yetu ya serikali, sisi tunazinunua zile mbegu ambazo ndizo ulitoa maelekezo mbegu za alizeti kuanza kuuza kwa ruzuku. Kwa hiyo tunafanya nao, wanazalisha wao, research development inafanywa na TARI, wanapata zile basic seed na parent seed kwa ajili ya kufanya multiplication. Kwa hiyo wanapewa private sector kutumia mashamba ya serikali. Kwa hiyo mtaalamu hapa atakupitisha huu mtambo na mwingine tunafunga shamba la Mbozi, kwa sababu mbegu inazalishwa Mbozi inaenda kusafishwa Arusha, alafu inarudi kwenda Mbozi kwa wakulima mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba kwa idhini yako nimkaribishe mkurugenzi aendelee. Karibu.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mheshimiwa Rais, uwepo wa mtambo huu ni matokeo ya juhudi za milioni na unao uwezo wa kuchakata tani 3 kwa saa za mazao mbalimbali. Mheshimiwa Rais, pamoja na manufaa ambayo tutakueleza, lakini tukupitishe kwanza kwenye hatua mbalimbali ambazo mtambo huu unapitia katika kuchakata. Rais, ni hapa ambapo kimsingi eneo hili ndicho kinu cha kupokelea na zikishapokewa katika hali yoyote ile ambayo inazo, kwa maana ya mbegu nyingine zinakuwa chafu na nini, ikiwa na maana kwamba mbegu nyingine zinakuwa na uchafu, zinasafishwa hapa, zinasafirishwa hapa kuja na hatua hii ya pili ni ya usafishaji sasa wa mbegu. Zikishasafishwa zinachukuliwa tena na kuja kwenye eneo hili, ambalo eneo hili kimsingi Ni eneo ambalo linasaidia kuziweka katika hali nzuri zaidi na kuziweka kwenye madaraja ili zile ambazo zinafaa ziweze kuendelea na safari ili ziweze kuja kwenye hatua hii, ambayo hatua hii sasa ni ile ambayo inapata mbegu za aina mbili tofauti. Zipo mbegu ambazo zinaweza kuwa tunataka tuzichukue zikiwa bado hazijawa treated, tunaweza zinaingia kwenye kinu hiki, na nyingine zinaendelea kwenye kinu cha pili ambapo zinakuwa treated, na after that zinaendelea na kuja kufanyiwa bagging, zinakuwa tayari kwa kuuzwa kama ambavyo sasa unaziona zilivyo hapa. Mheshimiwa Rais, nikuombe kama tutawasha mtambo unapiga king'ora kidogo kwanza unapoanza kupiga, kwa hiyo usishtuke. Ni katika hali ya kawaida, hizi ndo aina mbalimbali sasa za mbegu ambazo zinazalishwa nasi kama Mheshimiwa Waziri alivyoeleza. Baada ya hapo zinaingia sasa kwa wananchi tayari kwa uzalishaji. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, hii mbegu wanaita Stupa. Tuna mbegu zinaitwa ni brand name na ni mbegu ambayo wanaita OPV. Mbegu yake Central Corridor na hybrid, msingi wake ni mbegu zetu za asili. Kwa sasa hivi hivi vituo vyetu tayari tunazo mbegu za mahindi ambazo ni hizi za OPV, lakini tunazo hybrid zinazozalishwa na Uyole ambazo tumeshaanza sasa hivi kuzifanyia multiplication ambazo ni za kwetu wenyewe. Mbegu zingine ambazo tuna produce wenyewe ni hizi. Hii ni Saro 5, ni mbegu ya mpunga, very popular. Saro 5 ni crossbreed kidogo nyembamba
Ni mrefu kama basmati ya. Yeah. Hii nene kidogo.
kidogo, nene kidogo, lakini hii ni mbegu ya asili ambayo imefanyiwa characterization, lakini imekuwa wameifanyia some wanaita kama crossbreed na improved variety.
Ilipokuwa ya kienyeji ikiitwaje? Ilikuwa inaitwaje ilipokuwa ya kienyeji?
Ilikuwa inaitwa Super.
Super.
Ilikuwa inaitwa Super. Na nadhani
Mwenyekiti wa bodi.
tena mwenyekiti wa bodi Mheshimiwa Rais, she was very involved kwenye research ya mbegu ya mpunga akiwa Sokoine.
Okay.
Akiwa Sokoine. Kwa hiyo hii mbegu imekuwa very popular sasa hivi ndani ya nchi yetu. Na sasa hivi tuna wanaendelea watafiti wetu, kwa sababu moja ya shida kubwa tunayokabiliana nayo kwenye hizi irrigation scheme ni chumvi.
Okay.
Aha. Kwa hiyo scheme zetu nyingi sana historically zina maji yanaingia jaruba hili, kwa hiyo linapoingia jaruba la pili linahamisha ile chumvi kwenda kwenye jaruba jingine. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya utafiti kupata mbegu itakuwa resistance kidogo na chumvi kwa ajili ya kukabiliana nayo. Tunayo alizeti ambayo ni OPV na yenyewe. Tumeitumia pale Chinangali kwenye mradi wa BBT. Tukapanda OPV, tukapanda Haisan, tukapanda Agwara. Sasa wamekamua mafuta sasa hivi kuangalia what is the difference. Kwa unakuta just 2-3% difference. Advantage ya OPV ni kwamba unaweza kuirecycle mara mbili mara tatu, wakati haina maua makubwa sana, lakini oil content yake sio tatizo, bado inaweza kucompete sokoni.
Lakini haina maua makubwa.
Lakini hatuna hybrid kama nchi ya kwetu. Sasa hivi ndo wanaendelea kufanya utafiti. Hii ni Haisan zinaagizwa kutoka nje.
Haisan tunaagiza.
Nadhani Mheshimiwa Waziri, pia jambo kubwa la kumwambia Mheshimiwa Rais ni mapokezi kwa wakulima hizi mbegu.
Yes.
Wakulima wamezipokea sana. Unaona kama kilimo chetu kingi kwenye bonde la Kilombero, Mheshimiwa Rais, ni Saro 5.
Yes.
Zile mbegu za asili ndio zile ambazo mtu analima kwa ajili ya kula mwenyewe, kwa sababu hizi zinazaa sana.
Watafiti zile mbegu za asili zisipotee, tuzihifadhi.
Yes. Tumeshaanza, Mheshimiwa Rais.
Kitu chochote kikija huku mbele, mbegu zetu ambazo hazijawa nani zipo.
Tayari tumeshaanza, tumeshakusanya nadhani almost variety 300 karibu na 20 za mbegu zetu za asili. Kwa hiyo wanaendelea kufanyia purification na nadhani mwaka kesho tutaanza kuona kwenye maduka ya mbegu za asili. Kwa hiyo tunataka mkulima akienda sokoni kununua mbegu ana get the choice anayotaka. Akitaka hybrid aipate, OPV aipate, traditional seed aipate ambayo imekuwa certified na TOSCI.
Yes.
Kwa hiyo nadhani tayari wameshaanza kukusanya sasa hivi mbegu Yeah.
Ile ndio urithi wetu, sio wajukuu zetu wanaambiwa supa hawaijui. Supa imekuwa saro 5.
Yes. Sawa.
Huu saro 5 chotara, lakini alitokana na nani?
Ni kweli.
Sawa.